Dondoo za vita vinavyoendelea nchini Ukraine ni vuta ni kuvute. Hatupo hapa kushabikia vita. Hatupo hapa kuonyesha upande upi upo sahihi na upande upi unakosea. Ila tupo hapa kukuletea uchambuzi wa mambo yanavyoendelea huku ulimwenguni na ukweli halisi, ili kuepukana na maisha michongo michongo na kuweza kuishi ukweli. Kila kizazi kina makusudi yake ya kuishi hapa duniani, lakini sisi tumeamua kuwa wakweli na kureverse kutoka kuwa brainwashed na kuwa huru kabisa. Watu wasiotuelewa wanadhani tunasimama upande wa Urusi. Hilo lina ukweli kwa 100%. Ni kwa sababu Urusi ni mkweli, hana hila na mtu, na sisi tumeamua kusimama upande wa ukweli. Ni Urusi ndiye aliyeonyesha ulimwengu uongo wa umoja wa manyang'au wanaojiona wao ni miungu watu. Ni Urusi ndiye aliyeonyesha ulimwengu uongo wa umoja wa NATO wanaojiona wao ni miungu watu. Ni Urusi ndiye aliyetuonyesha urafiki na uzandiki wa manyang'au ambao wanaiendesha dunia kwa kutumia mifumo kandamizi. Na niwakumbushe watu weusi kuwa sio Urusi ilihusika na biashara ya utumwa wa Afrika na kuondoa uhai wa mababu na mabibi zetu zaidi ya watu milioni 600 tangu biashara ya utumwa ilipoanza mpaka kukoma miaka ya 1900. Sio Urusi aliyeratibu mauaji ya Kanali Muammar Gaddafi wa Libya, baba wa Afrika, aliyekuwa amekusudia kuitoa Afrika kwenye umaskini wa kunuka uliosababishwa na hawa manyang'au ambao watu wengine mnawaona kama wakombozi wenu. Sio Urusi aliyemwandika vibaya mzee wetu Comrade John Joseph Pombe Magufuli kuwa anaongoza nchi kidikteta. Hapana, nakataa. Urusi hakuhusika na huo uhaini wa kumchafua mfalme wetu Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amina. Sio Urusi aliikopesha Afrika pesa na kulazimisha kudai ili tuendelee kuwa watumwa. Tunawapa vitu vya thamani kama vile almasi, dhahabu, tanzanite, copper, silver, uranium na kadhalika, lakini wao wanatuletea makaratasi yaliyopewa thamani ya pesa, tunabaki nayo, wao wanaondoka na utajiri wetu. Sio Urusi aliyeratibu mauaji ya mtaalam Patrice Emery Lumumba wa Kongo. Sio Urusi aliyemua Thomas Isidore Noel Sankara miaka ya 1960 kwa kumtumia dikteta Blaise Compaore. Sio Urusi aliyempindua mzee Kwame Osagyefo Nkrumah wa Ghana kwa kumtumia kijana wake aliyemwamini akampa kuwa jenerali katika jeshi la Ghana. Kumbe huyo mwamba alikuwa pandikizi la CIA. Yaani hawa jamaa wanacheza na akili za wabongo na watu weusi wameridhika kabisa kuchezewa. Ndiyo maana sisi tumeamua kujiweka huru wenyewe tu bila kutegemea akili ya mzungu. Hata sisi tuna akili na tunaweza kujikomboa kifikra. Waafrika amkeni, acheni kushabikia NATO ambao wamefanya maisha yenu yamekuwa magumu sana. Kwa machache haya basi, kukuonyesha utakatifu wa Mrusi, nikupe basi taarifa kidogo ya kile kinachoendelea sasa hivi kati ya Urusi na Ukraine, huku mkijua kuwa Urusi hapigani na Ukraine ila anapigana na mataifa zaidi ya 47 kwenye ardhi ya Ukraine. Hata hivyo, mwamba Putin ni mwanaume, maana kusimama vitani miezi 8 huku kinyukana na mataifa yenye nguvu duniani kama Marekani, NATO, Uingereza na Ujerumani na bado na wanyoosha, hiyo sio hali ya kawaida. Pongezi kwake mwamba wa kwenye baridi na barafu kali aisee. Basi bwana, jeshi la Urusi limedungua ndege 4 zisizo na rubani za Ukraine karibu na miji ya Maxim Gorki na Ukrainka eneo la Kherson na Svetloy eneo la Zaporizhzhia, pamoja na kombora moja la ballistic la Tochka U karibu na Alexandrovka eneo la Kherson. Eneo hili pia lilikuwa likishikiliwa na Ukraine tangu wiki jana, na kwa shambulizi hilo lilihitimisha udhibiti wa Kiev wa eneo hili kurejea mikononi mwa Moscow. Wizara ya Ulinzi pia imetoa taarifa kwa kuongezea makombora 33 ya MRLS pamoja na makombora 7 ya Ukraine yaliyorushwa na mifumo ya Olka yamenaswa karibu na Kiselyovka na Burgunki, mkoa wa Kherson na Donetsk, na pia makombora 26 ya HIMARS yaliyorushwa karibu na miji ya Musikovka na Novaya Kakhovka, Rakovka toka Marino, Kharkov yamenaswa na kuangamizwa.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwa ujumla ndege 293 na helikopta 155, ndege 1948 zisizo na rubani, mifumo 374 ya makombora ya ulinzi wa anga, vifaru 4921 na magari mengine ya kivita, magari ya kivita 835 yenye MRLS, makombora 3386, mizinga mitano na mizinga maalum 52 vimeharibiwa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi kwa saa 72 zilizopita. Vladimir Putin amedai ya kwamba atawanyoosha wazungu kwenye gesi na kwenye mafuta na atawanyoosha huko Ukraine ili wamlaumu milele na vizazi vyao, na the winter is coming. Umoja wa Ulaya umetangaza hatari ya nishati barani Ulaya na hatari ya umaskini na kufa kwa uchumi, maana Urusi amefunga bomba la gesi la Nord Stream 1 na mafuta pia, hivyo wazungu wanahangaika mno. Huku upande wa pili, Zelensky ameonyesha umwamba mbele ya Vladimir Putin. Kharkov imekombolewa kwa asilimia 95 na vikosi vya Ukraine, mbali na kipigo chote walichopokea, lakini siku chache zijazo huenda wakaukomboa mkoa mzima, maana mpaka wamechukua kilomita 7,000 za mraba. Upande wa pili ni kwamba vikosi vina mzuka wa kutosha huko Kherson, lakini maeneo mengine yote kichapo kinaendelea. Kadyrov Ramadan kutoka Chechnya, vikosi vyake vimeendelea kuvunja ngome ya Ukraine na kusonga mbele. Huko Moscow, wizara ya ulinzi ya Urusi imesema kwamba jeshi lake la anga na vikosi vya makombora vilifanya mashambulizi makubwa dhidi ya jeshi la Ukraine Jumanne Septemba 13 mwaka 2022. Kambi za jeshi la Ukraine karibu na miji ya Slaviansk, Konstantinovka, Artemovsk na Kudrimovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk zilishambuliwa. Wizara hiyo imesema kwamba mashambulizi hayo yamegharimu maisha wanajeshi 800 wa Ukraine. Wakati huo huo, wizara ya ulinzi imesema Russia imeondoa askari na zana za kivita kwenye baadhi ya miji huko Kharkiv ili kuongeza nguvu katika mapambano ya kuukomboa mkoa wa Donetsk. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ametahadharisha juu ya nyakati ngumu zitakazozikabili kaya na biashara barani Ulaya kutokana na athari za kiuchumi zilizosababishwa na vita vya nchini Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema taifa lake linajaribu kurejesha hali ya utulivu katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo lililokombolewa na wanajeshi wake. Mapigano mapya yamezuka kati ya vikosi vya Armenia na Azerbaijan wakati juhudi za kimataifa zikiendelea kukomesha gesi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametumia hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutoa wito wa mshikamano na ushirikiano ili kuunusuru ulimwengu ulio hatarini kutokana na mizozo, umaskini na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini wakati huo huo, Rais wa Hungary Katalin Novak amekashifu vikwazo vinavyoendelea vya Umoja wa Ulaya dhidi ya Urusi na kusema kwamba nchi za Ulaya ndizo zilizoathirika zaidi na sera hiyo. Matamshi ya rais yanakuja wakati nchi za Umoja wa Ulaya zikipambana na mfumo wa bei unaozidi kukua, kupanda kwa bei na uhaba mafuta na kusababisha wengi kuzingatia kutekeleza mgao wa nishati wakati majira ya baridi yanapokaribia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.